Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na MWIJAKU. MWIJAKU bwana ameweza kuposti hapa habari ambayo ni shida.
Habari nzito.
Habari nzito.
Okay.
Na ni kuhusiana na kijana wake HARMONIZE.
Ya mjeshi.
Mjeshi bwana. Sasa tunafahamu bwana, juzi hapa MWIJAKU alienda kulitembelea jumba kubwa la kifahari kama ambavyo yeye anasemaga ni jumba kubwa la kifahari.
kubwa la kifahari,
Hakuna msanii yeyote hapa Tanzania ambaye anaishi kwenye nyumba kubwa kama ile ya kwake.
yeyote nchi hii. HARMONIZE ndo mtu wa kwanza anayeishi kwenye nyumba ambayo ni ya kifahari kama anavyodai. By the way, sio kama anavyodai tu MWIJAKU, of course nyumba ni kubwa. Kwa kuitazama ni nyumba of course alafu ni ya kwake kama wanavyodai wahusika, nani HARMONIZE pamoja na kina MWIJAKU.
Afu ya kwake. Wahusika. Yeah. Sasa hebu tusikilize hapo sasa, kuna video nyingine hapa ambayo kaweza kuiposti akizungumza bwana MWIJAKU kuhusiana na hiyo nyumba ya HARMONIZE.
Okay.
Ukiachilia mbali na ile video ambayo tulishagawahi kukuletea ambayo inamuonesha MWIJAKU yuko kwenye nyumba ya HARMONIZE akizungumza zungumza na nini vitu kama vile.
Okay.
Na hivi ndivyo msanii mkubwa HARMONIZE kutoka Tanzania anavyoishi. Jumba kubwa la kifahari limenunuliwa na pesa kubwa ya 1 billion point 5. Jumba hili linapatikana Dar es Salaam, eneo la Salasala. HARMONIZE anasemekana ndio msanii wa kwanza mkubwa kununua jumba hilo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hiyo video, MWIJAKU akaja akaandika kwamba tayari vyombo vikubwa duniani vimeanza kujadili utajiri wa HARMONIZE, wakati ni yeye mwenyewe.
Kama vyombo vikubwa duniani vimeanza kujadili mafanikio na maisha alionao, maisha bora kijana HARMONIZE yuko vizuri sana.
Anasema Afrika kwamba Afrika hii maana yake Tanzania tunawakilishwa sana vizuri na HARMONIZE.
Hakuna mwingine. Kwa kiuchumi, kimaisha mazuri, kwa kila kitu yeye ndo mwakilishi wetu. Ni vizuri pia kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, lazima tuwe proud kama ni hivyo kweli. Lakini kama anaandika kiushabiki hapo inakuwa sio poa.
Anasema kabla ya saa 4 leo msanii mkubwa HARMONIZE kutoka Konde Gang ataachia mishipa miwili leo hii kabla ya safari yake ya Marekani.
Safari yake jamani, baba anasema kwamba safari ipo na watu inafanyika kama kawaida na itakuwa ni mwezi, HARMONIZE ameshasogeza kwa mwezi wa 8, lakini amesogeza mpaka mwezi wa 9. Kwa hiyo anadai kwamba safari ya kwenda Marekani bado ipo pale pale.
Alafu akamalizia kwa kusema ask MWIJAKU Konde Gang ya wote. Konde Gang for everybody.
Konde Gang ya Konde Gang kwa wote. Kila mtu anayetaka kwenda Konde Gang anaruhusiwa kwenda.
Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba wewe kijamani kipuuzi sana ise. Chawa gani wewe unatembelea gari ambayo Mwakinyo anaogeshia mbwa? Anasema huyo Nchumari anajibrand yeye tu, wewe huna hata endorsement au ndo kutangaza jamani kwamba anasema
Tembelea gari ambayo Mwakinyo anaoshia mbwa.
anaoshiaga mbwa.
Mwakinyo nimeona bana anasema kwamba Crown yeye huwa anaoshia mbwa.
Ambao alikuwa anagombania
Yule Dula Mbabe na yule Twa Kiduku kwamba yeye hiyo gari ambayo anapigania alikuwa anaoshaga mbwa wake.
kiduku.
Sasa, no jamaa kidogo tu umeanza na kuvimba sasa hivi. Kuna pambano anasema kwa nani, Babu Tale anasema kwamba Mwana FA mwambie kijana wako sisi huku Morogoro ndo watu wa ngumi. Kwa hiyo mimi naweka V8, wapigane wapambane. Nikamwambia kwamba hiyo Babu Tale aliyosema kwamba hiyo gari mimi naweza kumnunulia 4 5. Anaweza kumnunulia zaidi ya hizo gari alizotaja 2 au 4. Sasa kwa hiyo anasema kwamba Babu Tale anaweza kumnunulia hizo gari kama 4.
Babu Tale aliweka V8.
Kwa hiyo jamaa siku hizi ana pesa, yuko vizuri.
Ni hatari sana. Pesa ipo. Pesa ipo.
Yeah, kwa hiyo ukiona mtu anasema hivyo.
Na ukitaka kudhihirisha pesa ipo, jibu namba 5.
Kabisa, jo kuvimba.
Kwa hiyo hii kauni yeye anasema ni ya kuoshea mbwa.
Mbwa wake. Akaona kwa shida.
V8 Babu Tale nitakununulia 8.
Sio labda hiyo labda ndo gari kali na ukaisa labda ni gari kali. Mimi naweza kununulia gari zaidi nyingi sana za hivyo unazozitaja wewe.
Of course kashapiga step jamaa.
Yeah, of course sasa hivi
Na watu wanasema kwamba hataki kupigana mapambano humu ndani kwa sababu akipigwa brand inashuka.
ataibika, inashuka sana ya. Of course ndo maana jamaa anakuwa na anachenga. Yeye anajiita ni international boxer, professional boxer, Na sio tu na mimi kupigana mpaka nikatoe visa, naenda somewhere, sio unapanda basi naenda kupigana na mtu au daladala. Hiyo hapana, maana anaweza akapigana na mtu au mumu ndani. Nasema da, mshikaji ameshakuwa brand kubwa.
Huyu anasema kwamba anasema hapana, ni wewe please. Eh? Anasemaje wewe? Anamjibu kwa comment za watu hapa kwa huyu jamaa aliyesema kwamba wewe kijamani kipuzi sana cha wagani ambaye unatembelea gari ambao Mwakinyo anaogeshea mbwa. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyu ana gari gani wakati anatumia gari ya kuhongwa?
Nani huyo?
Mwakinyo.
Okay.
Ai, sasa ana gari gani wakati anatumia gari ya kuhongwa? Unasema kwamba chombo gani kikubwa au wewe unavutaga bangi nini?
DC kama DC.
DC kama DC.
Kwa hiyo maana yake au yale magazeti ambayo yamemwandika andika, si ni magazeti au si ya wapi wapi, unaona yanaandika si Harmonize anaishi kwenye nyumba. Yote yanatoka kwa MWIJAKU, wanakuwa na wanahamisha. Kwa hiyo hamna details zozote ambazo ni za ukweli.
Du.
Ni hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba chombo gani kikubwa? Nimerudia kwa sababu kwamba utajiri ndo nini? Mtu mwenye degree unaandika vitu vya utajiri. Huyu mwingine anasema kwamba ni sauti la MWIJAKU hilo, sio chombo chochote kikubwa. Kwa sababu kwamba wengine ni wadogo. Kwa sababu kwamba kakojoo lale MWIJAKU bwana. Kwa sababu kwamba taarifa za tangu mwezi wa 7 unaleta leo na sauti lako tushalijua hilo. Umeingia sawa kwamba mpumbavu wewe. Sasa kwamba ndio unavyojifariji sivyo? Kwa sababu kwamba ni sauti lako hilo MWIJAKU tumelijua. Kwa sababu kwamba wenzie wananunua magari ya bilioni 1 huku yeye anahangaika na nyumba. Kwa sababu kwamba alafu nataka uwe msemaji wa Simba wewe. Wapi? Na anasema kwamba utatugawa mashabiki maana wewe hujielewi.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba hapo sasa uko sawa kabisa, ila kwenye mpira haukufai. Ushasikia wapi chawa kawa kwamba chawa kawa afisa habari?
Okay. Kwa bora baki kama afisa habari.
Ushasikia wapi chawa kawa
Kwa hiyo inabidi abaki kama vile kama alivyo Baba Levo.
chawa wa Harmonize?
Yes, mimi sio msemaji wa Yanga. Mimi ni kihelehele wa Yanga. Kwa hiyo lakini hapa wanavyomuona anakuwa kama vile anataka nafasi ya usemaji, anakosoa, anaongea vitu vingi sana kuhusiana asiva, anapondea jezi za Yanga kama alivyofanya Haji Manara, vitu kwa sababu wanapambana, wanashindana wao kwa wao.
Anataka Du, ni hatari.
Okay? Mambo ni mazito.
Umeingia saa kwamba anasema kwamba ndivyo unavyojifariji sio? Kwa sababu kwamba alafu nataka uwe msemaji wa Simba. Da, wallahi mashabiki utatugawa. Kwa sababu kwamba ndani ya hiyo nyumba hujawahi onyesha. Kwa nini sijui? Au hakuna vitu bado hajanunua nini?
Nani HARMONIZE? Ndani watu hawaoni.
Ndani kweli hamnaga.
Nyumba kama hiyo kuijaza vitu ni kazi, kwa sababu unakuta una labda na sofa zako seti mbili nini, alafu inakuwa ni kazi sana.
Ujaze juu na chini.
Kwa hiyo nyumba kama inakuwa unapozunguka kila kitu, nyumba imesheheni na vitu vingi.
Hatari.
Sasa walio wengi kujaza inakuwa ni changamoto sana.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.